Ni tunasema kwamba ukiwa Mlali utapata vitu vya aina mbalimbali, na hasa tunazungumzia matunda, nyanya, yani mboga mboga zote soko la Mlali zinapatikana. Kwa hiyo wageni wote karibuni Mlali. Mlali ndio kila kitu, Mlali utapata kila kitu. Moro ndio
Mimi ni mkazi wa kijiji cha Mlali. Nawakaribisha
nani?
vitu mbalimbali kwa biashara mbalimbali. Mazao yote yanapatikana hapa Mlali: ndizi, kabichi, viazi, mahindi, nyanya, vitunguu, jamii ya mboga mboga zote zinapatikana.
Bado tupo katika soko la Mlali hapa na tupo katika kitengo cha ndizi hapa, na unapokuja Mlali basi unaweza kukutana na ndizi zinazotoka maeneo mbalimbali. Kuna maeneo ya Lolo, Bunduki na sehemu nyingine. Na tupo hapa na bwana huyu Mr. Elian. Yeye anajishughulisha na utoaji wa ndizi kutoka vijijini kuleta mjini. Kwa hiyo kama upo Morogoro mjini na unahitaji ndizi za aina mbalimbali, basi unaweza kuonana na huyu. Labda atuambie namba zake za simu na uko wapi na unataka ndizi za aina gani, basi atakuletea kwa uaminifu mkubwa kabisa. Karibu sana.
Sawa, kama najitambulisha, naitwa Elia, muuzaji wa ndizi kama unavyoona, ndizi aina zote, swala tu unazozihitaji ndizo ambazo tunapatikana. Kuna ndizi za Malindi, kuna ndizi za Bukoba kama hizo ambazo unaziona hapo. Kwa hiyo unapohitaji mawasiliano 0719616602, unaweza ukanicheki pia WhatsApp nikajua. Nashukuru.
Kubwa zaidi tunazungumzia ni kuhusiana na uuzaji wa nyanya na mboga mbalimbali. Sasa Mlali bwana, kuhusiana na nyanya zinapatikana sehemu nyingi sana. Unaona kuna kila aina ya nyanya hapa zinapatikana, na tunasema ni nyanya bora na nyanya ambazo zinafaa kwa matumizi ya aina mbalimbali. Sasa tuna ndugu yetu hapa, yeye anajishughulisha na uuzaji wa nyanya. Atuambie jina lake ni nani, na je, watu wakiwa wanahitaji nyanya wanampata kwa mawasiliano ya aina gani na wanaweza kufanya naye biashara?
Mipango mingi hapa mjini, sio kama wewe kila saa unatembea nyanya.
Nia na madhumuni ni kwamba kuweka ile connection kati ya wafanyabiashara wa nyanya wa Mlali na wana Morogoro. Bwana, karibu. Jina lako?
Asante. Mie jina langu ndugu yangu, mimi naitwa Abdul Malik Ali Said Madova almaarufu kama Madova.
Madova, bwana Madova kutoka Mlali.
Ehe, na kutoka Mlali.
Ndio. Sasa kwa mfano mwana Morogoro anahitaji nyanya, je, anaweza kupata kwa njia gani?
Kunipata kwangu mimi kwa mawasiliano yangu ya simu napatikana kwa simu namba 0632 883 815.
Kwa hiyo akikupigia muda wote anaweza kukupata na mkafanya biashara.
Masaa 24 napatikana na muda wote akinipigia mimi napatikana, tunafanya biashara.
Hamna. Kwa hiyo wana Morogoro, kama mlivyomsikia bwana Madova, unapohitaji nyanya basi karibu Mlali uonane na ndugu yangu hapa, utapata nyanya nzuri na utafanya naye biashara. Moro ndio mitaa ya Mlali hapa, na nimekutana na ndugu yangu hapa bodaboda. Unaitwa nani binti?
Anaitwa Valentino.
Bwana huyu anaitwa Valentino. Bwana, kwa wale wanaohitaji kwenda Hururu Waterfalls, nazungumzia Mgeta Bunduki ile, unakutana na hawa bodaboda wanakupeleka tu kwa gharama nafuu kidogo. Nenda zako Hururu Waterfalls, utafanya utalii, utaenjoy, watakusubiria, watakurudisha mpaka hapa Mlali au ukihitaji mpaka Morogoro mjini. Bwana, kwa mfano mtu akihitaji hii huduma anaweza kukupata kwa namba hizi.
Anipata kwa namba 0716 31 19 63.
Bwana Mr. Valentino hapa. Kwa hiyo wale wanaohitaji kufanya safari za Mgeta, Hururu Waterfalls, Nyandira, wamuone ndugu yetu hapa. Moro ndio.
Kama unavyoona bado tuko Mlali, tunaangalia zile pilikapilika za shamra shamra za msimu huu wa Krismasi. Kama unavyoona watu wameshaanza kupokea Krismasi, kama unaona watu wanapata huduma, kuna nyanya, kuna nini. Hili ndio soko la Mlali, na kila kitu kinapatikana hapa. Kwa hiyo wageni wanahitaji huduma, karibuni sana Mlali. Kama unavyoona watu wameshaanza kupokea mazao, yaani kama tuko mjini vile, lakini tuko Mlali. Hapa ni Mlali.
Kwa